Katika mji wa Nakuru wakati huu. Haya, nafahamishwa kwamba Wakio bado anatafutwa. Zainab, hebu tuendelee kuzungumza hapa kuhusiana na haya matokeo. Chebukati amesema kwamba Raila amepata kura zaidi ya milioni 6 na ilikuwa ni asilimia 48.58 ya kura ambazo amezipata Mheshimiwa Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga. Na William Ruto ni asilimia 50.49 ya kura. Amemshinda kwa takriban kama asilimia 2 hivi ya kura. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kinyang'anyiro kilikuwa kikali na hawa watu walikuwa wanakabana koo kweli kweli.
Kinyang'anyiro kilikuwa cha moto, Josephat, sio jambo la mchezo hata kidogo. Lakini ndio hivyo, katika kushindana lazima mmoja awe mshindi na mwingine ashindwe.
Ndio.
Na kutokana na katiba ya Kenya ni kwamba yule ambaye hajaridhika anaweza kwenda mahakamani kwenda kupinga uamuzi huo.
Naam.
Lakini kwa sasa tuchukue tu kwamba William Samoei Ruto ndiye rais mteule aliyetangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi nchini Kenya.
Tunaye mwenzetu Saumu Mwasemba, karibu sana hapa studio. Unafuatilia haya mambo, hebu tupe tathmini yako na wewe.
Asante sana Josephat Charo na Zainab Aziz upande huo wa pili wa studio. Kama mlivyotangulia kusema, kilichojitokeza katika ukumbi wa Bomas ni kitu tofauti na kile ambacho kilikuwa ni matarajio ya Wakenya, unaweza kusema hivyo, na hata wasiokuwa Wakenya, kwa sababu zoezi hili kama tutakumbuka ni zoezi ambalo limekuwa likipata sifa toka mwanzo mpaka kipindi hiki cha leo ambacho watu wamewasifu Wakenya kwamba wameonyesha subira, wameonyesha ukomavu wa kisiasa mpaka katika wakati ambapo watu hawakutarajia. Kwa hiyo hii leo ilikuwa ni siku ya kuthibitisha huo ukomavu, lakini kwa bahati mbaya naweza kusema hivyo kwamba ule mpasuko uliojitokeza hasa kwenye tume, chombo ambacho kimepewa dhamana na Wakenya kuwatangazia ni nani hasa aliyepata uungwaji mkono wa Wakenya wengi, kimeonekana kuwavunja moyo wa Kenya na hasa kwa kuangaliwa kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Bwana Chebukati amesimama upande wake Bomas akiwa na makamishna wake wachache, lakini upande wa pili Serena tukaona sura nyingine tofauti ya naibu wake ambaye ni Juliana Cherera akiwa na msimamo tofauti kwamba wanaonekana kutokubaliana na yale matokeo ambayo wameyatazama wenyewe, kuyahakiki wenyewe mpaka dakika ya mwisho.
Naam.
Kwa hiyo Charo,
Naam.
Kweli kabisa.
hapo unaweza kuona huo mpasuko, sijui maana yake nini kwa Wakenya ambao walikuwa wakisubiri kwa hamu.
Na hii unafikiri Saumu inalielekeza wapi taifa? Ni kwamba sasa tujiandae kuona sasa mnyukano mwingine katika mahakama ile ya juu kabisa kama ilivyoshuhudiwa mwaka 2017?
Hili ni swali zuri na ni swali kubwa ambalo hivi sasa bila shaka Charo, kila mmoja, si Mkenya, sio walioko nje ya Kenya, wanasubiri kuona nini kitafuata, kwa sababu suala la kwenda mahakamani limetegemewa hasa baada ya kuanza kujitokeza kule kuchelewa chelewa kwa hawa viongozi kuja kutoa matokeo yaliyopo katika uchaguzi huu wa rais.
Naam.
Lakini kwa sababu tayari Bwana Chebukati au mwenyekiti wa IEBC ameshamtangaza mshindi, na hapa ni William Ruto aliyepata asilimia 50.9. Bila shaka kama alivyotangulia kusema Zainab, asiyekubali kushindwa si mshindani. Basi nadhani hapo kikubwa tutasubiri kuona ikiwa upande wa Azimio utakuwa na nguvu yoyote ya kwenda mahakamani.
Haya, endelea kubaki nasi Saumu, tutarudi tena kwako. Zainab, tunafahamishwa kwamba Wakio Mbogo amepatikana, yuko katika laini ya simu. Wakio, kama unatusikia moja kwa moja, tueleze maeneo huko ya Eldoret kaskazini, mambo yanaonekana sasa ni shamra shamra.
Naam, na kupata vizuri maeneo ya Eldoret, maeneo ya Kapsabet, maeneo ya Nandi kule kote na baadhi ya maeneo ya Nakuru pia. Kumeonekana shangwe, furaha, vifijo, watu wamefurahi, wanasherehekea ushindi wa Viongozi ambao wanasema kwamba walijua ni muda tu ambao walikuwa wanategemea itakuwa ni muda tu, ila angetajwa na angetangazwa kuwa rais wa taifa. Lakini kile ambacho tunavyoona katika mji wa Nakuru ni kwamba kabla hakujatangaza matokeo, watu wale wafanyabiashara pale mjini walikuwa wameanza kufunga maduka yao. Matatu, yale magari ya usafiri, magari ya uchukuzi yalikuwa machache sana ambayo yanaingia kwenye mji. Na baada ya kuwa na ile hali ya mshike mshike pale kwenye jumba la Boma, sasa watu wafanyabiashara wakafunga majumba yao kabisa, wakafunga biashara zao kabisa, maanake hawakujua sasa ni yepi ambayo wanayatarajia. Lakini pia upande wa zile furaha ama shangwe ambayo tunaona kutoka kwa watu ni kwamba wajua, tuliangazia uchaguzi huu mwaka 2017 na huu wakati pia tulikuwako naye naibu rais William Ruto ambaye sasa ni rais ambaye amechaguliwa na watu, na yeye ndiye alikuwa naibu rais Uhuru Kenyatta akiwa rais. Na zile shangwe ambazo zilikuwa Nakuru, nakwambia hali ilikuwa ni tofauti sana ikilinganishwa na saa hizi. Maanake saa hii kuna furaha ndio, lakini pia unaweza ukaeleza, ukazungumza na baadhi ya watu, unapata ile hisia kwamba bado kuna maswali fulani, kuna maswali ambayo watu wanaona kwamba hawajapata majibu fulani.
Naam. Naam.
Naam.
Haya, asante sana, asante sana Wakio Mbogo. Zainab, kauli ambayo ameitoa huyu Juliana Cherera kama Saumu alivyokuwa na anatufahamisha hapa kwamba wanasema wameendesha mchakato ambao umekwenda kwa uzuri kabisa. Changamoto zilikuwepo, lakini wakaweza kuzitafutia ufumbuzi na kila mara walikuwa wanatoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu kile ambacho kinaendelea, na Wakenya walikuwa wanafahamishwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kazi imekuwa nzuri, lakini dakika ya mwisho, ile sehemu ya mwisho ile pale mwisho pale ndipo ambapo amekuja kushindwa na mkia.
Mm-hmm. Yaani kula ng'ombe mzima alafu huko mkiani sasa. Mm-hmm.
Sasa anasema huu mkia huu ndio ambao sisi makamishna wanne ambao tuko huku kando hatukubaliani na hii sehemu ya mwisho.
Na unajua Josephat pia alipokuwa anatangaza yeye pamoja na wenzake watatu, wako wanne, na ni kama ametuweka katika sintofahamu fulani hivi, kwa sababu amesema nawapa kionjo tu hiki, lakini habari kamili nitazungumza baadaye.
Hii haipendezi. Ndio baadaye.
Kwa hivyo roho zetu bado ziko juu, wa Kenya na dunia nzima kwa jumla, tayari tunaona kwamba hapa pana mpasuko, pamoja na kwamba rais mteule ametangazwa, lakini taifa la Kenya tayari limo kwenye mpasuko.
Alafu amesema mlango uko wazi kwa mtu kuweza kwenda mahakamani, lakini sisi matokeo haya hatuwezi kusema kwamba tunayaunga mkono, lakini wamesema kwamba watatoa taarifa zaidi. Haya, tunafahamishwa Shisia Wasilwa yuko katika barabara za jiji kuu Nairobi. Shisia Wasilwa, kama unatusikia hapo ulipo, tafadhali tufahamishe ni sehemu gani na ni kipi ambacho unakiona hapo, kipi ambacho kinazungumzwa.
Naam, asante sana Charo, ninakupata kwa njia iliyo safi kabisa. Kama niko katika barabara ya Tom Mboya katikati ya jiji la Nairobi, na kama unasikia kuna kelele nyingi, wafuasi wa Ruto wamejitokeza kwa wingi kushangilia ushindi wake ambao umetangazwa na mwenyekiti wa tume IEBC Wafula Chebukati saa chache zilizopita. Kelele, furaha, chereko chereko hapa, lakini pia maduka mengi yamefungwa, idadi ya watu ni ndogo, magari na msongamano wa magari ambao kila mara hushuhudiwa wakati kama huu haupo, ila ni furaha tu kwa upande wa wafuasi wa rais mteule William Ruto.
Je, kuna wafuasi wowote wa upande wa pili wa Mheshimiwa Raila Odinga?
Wafuasi wa mheshimiwa Raila Odinga hawaonekani kwa sasa, lakini pia ninaona magari ya polisi mahali ambapo nipo na vikosi vya usalama vinashika doria.
Haya, asante sana, asante sana Shisia Wasilwa hapo katikati ya jiji la Nairobi kwa taarifa hiyo fupi kabisa ambayo umetupatia kuhusu hali jumla.